Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe.
Hebu na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante maana utatenda maajabu katikati yetu. Utathihirisha nguvu zako, utathihirisha mapenzi yako kwetu. Itajulikana ya kwamba wewe uko na mpango katika maisha yetu, mpango wa kututendea mema na sio maovu. Hebu ikajulikane kwa watu wote ya kwamba hawa ni watu wako, na ya kwamba umewaita kwa jina lako, na ya kwamba umewachagua kutoka kwa ulimwengu kwa ajili ya mambo sababu yako mwenyewe. Twakusifu, twakuinua katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Hebu na tuketi. Please stand with me to the book of Revelation.
Fungua Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo.
We'll read from the first chapter.
Tutaanza kusoma kuanzia ile sura ya kwanza.
And we'll read verse 5 and 6.
Tutasoma ule mstari wa 5 na wa 6. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu naye Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
It's possible to miss the things that have to do with God.
Ni rahisi sana wakati mwingine kuvipoteza vitu ambavyo Mungu amelitaka tuvifanye.
You can be religious and miss.
Na unaweza kawa mtu wa dini ukavikosa hivyo vitu.
Miss that which matters.
Kuvikosa vile vitu vya muhimu sana.
You can be a member of the choir and miss.
Unaweza kawa ni mwanakwaya lakini ukavikosa vile vitu vya muhimu.
You can be a leader of the women and you miss.
Unaweza kawa ni kiongozi wa wanawake lakini ukavikosa vile vitu vya muhimu.
An elder in the church and miss.
Mzee wa kanisa kanisani lakini ukavikosa vile vitu.
You could be one of the leaders, the pastors, the bishops,
Unaweza ukawa ni mmoja wa kiongozi, mchungaji au askofu
and miss it.
na ukavikosa vile vitu vya muhimu.
And this thing makes me live a very careful life
Na vitu hivi vimenifanya mimi niishi maisha ya uangalifu sana
with a lot of concern.
na maisha ambayo ya makini sana,
Because I found that the bishops of Jesus' time missed him when he came.
kwa sababu unafahamu kwamba maaskofu wakati wa Yesu walivikosa hivi vitu.
In fact, it was the church that time that crucified the Lord.
Ni kanisa ambalo Mungu alisulubiwa kwa ajili yake.
The Savior that had been sent by God,
Mwokozi ambaye alitumwa na Mungu
they didn't receive him.
hawakumpokea,
They took him and killed him.
walimchukua na kumuua.
Could it be that we are killing him whom the Father has sent?
Inawezekana na sisi tunamuua yule Mungu ambaye alimtuma.
So that means that if these people missed him,
Kwa hiyo kama watu wakivikosa hivi vitu,
the lawyers, the theologians of the time,
unajua wanatheolojia wa kipindi kile
they missed him.
walikosa pia.
He came, but they missed him.
Alikuja kwao lakini walivikosa.
You ask them, where will the Lord be born? If you ask them, where will the Lord be born?
Ukiuliza kule Mungu alikozaliwa,
They'll say, in Bethlehem of Judah.
wanasema ni Bethlehemu ya Juda.
It was easy to know.
Ilikuwa ni rahisi kujua,
But when it came to the experience,
lakini ilipokuja kwenye ule uhalisia
it was different.
ilikuwa ni tofauti.
I pray that we will not miss him.
Ni maombi yangu kwamba hamtakosa na nyinyi.
My prayer is that not a single young man will miss him.
Ni maombi yangu kwamba hata Mkristo mmoja asikose.
Because they were still worshiping, but the Lord had come.
Lakini walikuwa wakimwabudu na Mungu alikuwa amekwisha kufika.
When they crucified him,
Walipomsulubisha
they didn't realize they had crucified the Lord of glory.
hawakujua kama wamemsulubisha Bwana wa mabwana.
When he rose from the dead,
Alipofufuka kutoka wafu,
they did not realize that he had risen from the dead.
hawakuelewa kama alifufuka kutoka kwenye wafu.
In fact, one of the people in the church
Kwa kweli watu katika kanisa
of those days, Paul of Tarsus,
la wakati huo, Paulo kutoka Tarso,
he was persecuting the people that were accepting Christ.
Paulo aliwatesa watu ambao walikuwa wakimwamini Yesu Kristo.
He was actually killing them.
Aliwaua mara kwa mara.
I want you to see him praying in the morning.
Nataka nimuone akiomba asubuhi,
Father, I pray that you will help me,
Baba, naomba unisaidie
that I will be able to arrest as many people as possible
ili niweze kuwakamata Wakristo wengi iwezekanavyo
and kill as many as possible
na niwaue kwa wengi kadri iwezekanavyo,
because they are blaspheming.
kwa sababu walikuwa wakikufuru.
Could it be that we are praying such a prayer?
Inawezekana tunaomba maombi ya namna hiyo.
Could it be that we are missing the way?
Inawezekana tunakosea ile njia halisi.
This is why it calls for every one of us
Ndio maana kwa kila mmoja wetu
to be close to God for yourself.
kuwa karibu na Mungu wewe binafsi.
I know the preaching these days, we preach to you, tell you we will pray for you.
Najua mahubiri ya siku hizi utahubiriwa kwamba tutakuombea,
I want to speak the blessing upon you.
kuhubiriwa mafanikio katika maisha yako.
But I want you to know, unless you get to know God for yourself,
Sikiliza, mpaka utakapomjua Mungu binafsi,
unless you draw near to God yourself,
mpaka utakapokuwa karibu kwa Mungu binafsi.
you will miss the purpose of God for your life.
Bila hivyo utalikosa ile kusudi la Mungu katika maisha yako.
But I want to show you something great today.
Nataka nikuonyeshe kitu fulani kikubwa cha muhimu sana leo.
I'm not sure which direction the Holy Spirit will take us.
Sifahamu Roho Mtakatifu atupeleka upande gani,
But I know He will deal with our heart.
lakini nafahamu kabisa atashughulika na mioyo yetu.
I know He will touch our lives.
Najua atagusa maisha yetu.
The Bible talks about Jesus Christ in the book of Revelation.
Biblia inazungumza kuhusiana na Yesu Kristo.
It says, Jesus who loved us.
Anasema Yesu alitupenda.
He loved us and He washed us in His blood.
Alitupenda na kututakasa kwa damu yake.
He loved us and washed us.
Alitupenda na kutusafisha.
When the Lord loves you, He washes you in His blood.
Mungu anapokupenda anakuosha na damu yake.
He washes your life.
Anaosha maisha yako.
He purifies you.
Anayasafisha maisha yako.
He sanctifies you.
Anayatakasa maisha yako.
He loved us.
Alitupenda.
Oh, hallelujah. He loved us.
Oh, haleluya, alitupenda Yesu.
He loved us.
Alitupenda Yesu.
I don't know how many people hate you,
Sijui watu wangapi wanakuchukia wewe,
but I know there is one who loved us.
lakini nafahamu yuko mmoja anayetupenda.
There is one who loved you.
Yuko mmoja anayekupenda wewe.
He went and died for you.
Alikufa kwa ajili yako.
He paid for your sins on the cross.
Alilipa gharama ya dhambi zako msalabani.
The Bible says He loved us.
Biblia inasema alitupenda.
But He did not just love us.
Biblia inasema hakutupenda tu basi akatuacha hivi hivi.
He made us.
Alitufanya sisi.
When you come to the Lord, don't come asking, telling Him, give me, give me, give me.
Unapokuja kwa Bwana, usiende tu na kumwambia nipe, nipe, nipe vitu.
Tell Him, make me.
Mwambie nifanye.
Ask the Lord to make you.
Nifanye mimi.
The prodigal son came to the father.
Yule mwana mpotevu alikuja kwa baba yake.
He said, give me that which falls on my side.
Akamwambia, baba, nipe ile sehemu ambayo ni mali yangu.
But when he came to himself,
Lakini baadaye alipokuja kufahamu mwenyewe, alikurudi tena kwa baba yake.
he came to his father. He did not say, give me.
Hakumwambia nipe,
He said, make me.
akasema nifanye.
I pray today your prayer will be, make me.
Ni maombi yangu kwamba leo kwamba Mungu utaomba kwamba Mungu anifanye, atufanye.
But I want you to see something here.
Nataka tuangalie kitu fulani hapa.
The Bible says He loved us.
Lakini Mungu alitupenda.
He washed us from our sins.
Alitutakasa kwenye dhambi.
Washed us from our sins.
Alitutakasa kutoka kwenye dhambi.
Church, hear me.
Kanisa, mnanisikiliza?
Jesus washes us from our sin.
Yesu alitutakasa, alituosha kutoka kwenye dhambi zetu.
We are living in an age where sin is no longer condemned.
Tulikuwa na dhambi nyingi, lakini sasa ametuosha, hatuhukumiwi tena katika dhambi.
We are living at a time when sin is acceptable.
Tunaishi katika nyakati dhambi imekubaliwa.
Enda utende dhambi. Damu ya Yesu inaosha, inatakasa, inabadilisha maisha. Kuna nguvu katika hiyo damu, ya kwamba hiyo damu ikikusafisha inakupatia asili mpya, asili tofauti, asili isiyo ya dhambi, asili ya utakatifu. Alituosha.
Si ati utaoshwa, alikuosha. Ulioshwa katika damu yake. Alafu ukafanywa. Ulifanywa nini? Mstari wa 6 wa Ufunuo.
Na kutufanya kuwa ufalme
Alitufanya nini? Wafalme na makuhani.
na makuhani.
Lakini Yesu anasema mlifanywa, si ati utafanywa, ulifanywa. Biblia inasema ya kwamba ajaye kwa Mungu sharti aamini ya kwamba Mungu yupo na ya kwamba yeye anawapatia thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hivyo hapa lazima pawe bidii. Bila bidii hujaingia. Wale wanaomtafuta Mungu wanakuja kwa Mungu, lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Yaani mimi nimekuja kwa Mungu, Mungu aliye simuoni lakini yuko. Naamini yuko. Naamini yuko hapa. Sasa ninakaa ndani ya Mungu. Lazima niamini yuko, na ya kwamba yeye wapa thawabu wale wamtafutao, si wamtafutao, wale wamtafutao kwa bidii. Hiyo iko katika Hebrews chapter 11 verse 6. Wale wamtafutao kwa bidii, yeye wapatia jawabu, thawabu. Jina lake lisifiwe. Alitufanya wafalme na makuhani. Yaani alikufanya, si atakufanya, alikufanya. Alikufanya. Wangapi hapa mlioshwa katika damu ya Yesu Kristo? Hebu nione. Wewe unasema mimi nilioshwa. Basi hao watu walioshwa tayari wamefanywa. Hata kama hawajawekelewa mikono na askofu, alifanywa. Hii si kazi ya mtu, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Alifanya hiyo kazi. Yesu Kristo alikuosha na akatimiza kazi ya kukufanya mfalme na kuhani. Jina lake lisifiwe. Ulifanywa mfalme. Mfalme kazi yake ni kufanya nini? Ni kutawala. Kuhani kazi yake ni nini? Kuhani anapatanisha watu na Mungu. Jambo lingine kuhani anafanya, kuhani kazi yake ni ku-offer sacrifices. Ni kuongoza watu katika ibada, kuconnect watu na Mungu. Anawaunganisha. Kwa hivyo wewe ulifanywa mfalme wa kutawala na tena ukafanywa kuhani wa kupatanisha ulimwengu na Mungu. Na sio hivyo peke yake, pia umefanywa kuhani ndio uwe unaweza kutoa dhabihu. Hizo dhabihu zinasemekana katika Hebrews chapter 15, 13 verse 15. By him therefore, kupitia kwake, 15:13.
Basi kwa njia yake yeye tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hivyo kupitia kwa yeye tunastahili tutoe dhabihu, offer sacrifices. Okay, hebu njoo. Huyu neno la Mungu lasema alifanywa, hata wewe alifanywa kuwa kuhani na mfalme. Alifanywa. Ni kama kulikuwa na wakati wa, kunakuwa na wakati wa inauguration. Kwa hivyo ulifanywa kuwa mfalme na kuhani. Kwa hivyo yeye sasa ni nini? Na ni mfalme na kuhani. Atakuwa lini? Atakuwa mfalme lini? Ashakuwa. Kwa hivyo hata wewe ni mfalme na tena wewe ni kuhani. Thank you. God bless you. Neno la Mungu lasema ulifanywa kuwa kuhani, tena ukafanywa kuwa mfalme kwa Mungu. You are king and you are a priest. Can I use you a bit? Jina la Yesu lisifiwe. Umefanywa kuhani, tena umefanywa mfalme. You are a priest
Wewe ni kuhani
and you are a king.
na wewe ni mfalme.
You already are.
Tayari wewe ni hii.
The Bible says, my people perish because they lack knowledge.
Biblia inasema ya kwamba watu wangu huangamia kwa sababu wanakosa ufahamu.
You are the person that is supposed to connect Tanzania with God.
Wewe ndio ule mtu ambaye anatakiwa kupatanisha Tanzania na Mungu.
Because you are already a king and you are a priest.
Kwa sababu tayari wewe ni mfalme na wewe ni kuhani.
Something we must understand.
Lazima tuelewe kitu kimoja.
Jesus did not come to preach about a church, about religion.
Yesu hakuja kuhubiri kuhusu dhehebu ama kanisa.
He came to preach about a kingdom,
Alikuja kuhubiri kuhusu ufalme.
about a government.
Alikuja kuhubiri kuhusu serikali.
Jesus came to preach about a government.
Alikuja kuhubiri kuhusu serikali.
Read from the book of Matthew. I want you to read with me.
Tusome katika Mathayo mlango wa kwanza mstari, tusome fungu la 3.
Verse 1 says, in those days came John the Baptist preaching in the wilderness and saying, repent ye, for the kingdom of heaven is at hand.
Mathayo. Katika siku zile Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri ya kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
So, he says, repent,
Alisema tubuni
because the kingdom of God is at hand.
kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
That's why now I want to bring you to the place where you see yourself as a king and as a priest.
Nataka kuwalete mahali ambapo utajiona wewe ukiwa mfalme na kuhani.
John comes and says the kingdom of God
Yohana akasema ufalme wa Mungu
is at hand.
umekaribia.
What is the message? Repent.
Na ujumbe ni nini? Tubuni.
Chapter 4 verse 17, the Bible says, from that time, Jesus began to preach and to say,
Mlango wa 4 mstari wa 17 inasema kutoka wakati huo Yesu akaanza kuhubiri akisema,
repent, for the kingdom of heaven is at hand.
tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefika.
So, the Lord is preaching the kingdom of heaven.
Yesu anahubiri kuhusu ufalme wa mbinguni.
Something is about to happen.
Kitu kiko tayari kutendeka.
People who are no people
Watu ambao hawakuwa watu
are about to be brought into the kingdom of God.
wako karibu kuletwa katika ufalme wa Mungu.
That's why the Bible says, once you were no people,
Kwa maana maandiko inasema kuna wakati tulikuwa hatu watu,
but the time came when we became the people of God.
lakini wakati ukafika tukafanyika watu wa Mungu.
But we enter into this area by repentance,
Na tunaingia katika mahali hapa kwa kutubu, kwa kugeuka.
by turning around. It's not going by going to church.
Si kuenda kanisani,
It's an about turning life.
ni kugeuka.
One has to turn around.
Mmoja lazima ageuke.
You were facing this direction.
Ulikuwa unaangalia upande ule, lazima ugeuke
You must turn around and face the direction of the kingdom.
na uangalie katika ufalme.
If you don't turn, you cannot see the kingdom of God.
Kama haugeuki, hautaona ufalme wa Mungu.
A man called Nicodemus went to Jesus
Mtu anaitwa Nikodemu alienda kwa Yesu
and he asked, what can I do to inherit the kingdom of God?
na akamuuliza, je, nifanye nini ili niweze kumiliki ufalme?
He was told it is a must.
Akaambiwa ni lazima, lazima uzaliwe tena.
You must be born again. For us to see the kingdom,
Kwa sisi kuona ufalme
there has been to be a turning around.
lazima kuwe na kugeuka.
We must repent.
Lazima tutubu.
We must turn from our ways.
Lazima tugeuke kutoka kwa njia zetu.
We must turn from sin.
Lazima tugeuke kutoka kwa dhambi.
These are dangerous days.
Hizi ni siku za hatari sana.
We have Christians who are living in sin
Tuna Wakristo wanaishi katika dhambi na wangali wanatumika kanisani, lakini wakati umewadia ama umefika kwetu kujua
and serving in the church. But the time has come for us to know that if we are to enter the kingdom,
kama tutaingia katika ufalme.
Jesus said, repent.
Yesu akasema tutubu.
John the Baptist said, repent.
Yohana Mbatizaji akasema tutubu.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory to the Lord. You cannot live an ordinary life.
Huwezi ukaishi katika maisha ya kawaida.
You enter the kingdom by repenting.
Unaingia ufalme kwa
Thank you, Jesus. You entered the kingdom.
Hallelujah. Unaingia kwa ufalme.
I want to read a verse in the book of Colossians.
Wakolosai.
If you will turn there quickly, please. Colossians chapter 1.
Wakolosai mlango wa kwanza.
I want somebody to read for me verse 13. Alituokoa, he delivered us. Alituokoa, sema tena. Alituokoa. Alifanya nini?
Alituokoa kutoka kwa nguvu za giza.
Kutoka wapi? Kutoka kwa nguvu za giza. Akafanya nini? Akatuhamisha.
Akatuhamisha. Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Tuliokolewa kutoka kwa nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Nguvu za giza. Inaonekana kulikuwa serikali ingine mahali tulikuwa. We were held by the power of darkness,
Tulikuwa tumeshikwa na nguvu za giza,
but we were delivered.
lakini tukakombolewa.
There is power in the blood.
Kuna nguvu ndani ya damu.
The Bible says he washed us in his blood,
Maandiko inasema akatusafisha na damu yake
and we were delivered.
na tukakombolewa.
We were held,
Tulikuwa tumeshikwa, lakini tukakombolewa,
but we were delivered. We were saved. We were pulled out.
tukaokolewa, tukavurutwa,
Hear me, you were pulled out
tukavutwa
from the power of darkness.
kutoka kwa nguvu za giza.
I say in Jesus' name,
Nasema katika jina la Yesu,
the power of darkness cannot hold you anymore because you were delivered.
nguvu za giza haziwezi kukushikilia, kwa maana ulivutwa.
Amen, amen. Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
You were pulled out.
Ulivutwa ukakombolewa kutokana na nguvu.
You were delivered from the power, from Satan and his government.
Shetani ako na serikali yake,
And you were delivered from that government.
na ukakombolewa kutoka kwa serikali hiyo.
I thank God for Pastor. The Bible says, tukahamishwa.
Amen.
Tulifanya nini?
Tukahamishwa.
Tulihamishwa. Ni kama unahamishwa kutoka hapa unapelekwa Japan. Ulihamishwa.
Amen.
Tukahamishwa.
Amen.
You were translated.
Translated. Tukahamishwa.
We were translated. You were translated
Tukahamishwa. Tulihamishwa ama tulibadilishwa.
to where? Into the kingdom.
Tukahamishwa kupelekwa katika ufalme wa Yesu.
We were moved out. We were slaves, but we were delivered.
Tulikuwa watumwa lakini tukakombolewa.
We were delivered.
Tukakombolewa.
Kutoka wapi? Kwa nguvu za giza. Na tukahamishwa. Yaani ukahamishwa. Ulikuwa wa nchi inaitwa nchi ya shetani. Ulikuwa katika ufalme unaoitwa ufalme wa shetani. Ukakombolewa. You were rescued. Ulikuwa umeshikwa mateka, lakini Bwana akakukomboa. Maana ana nguvu, kwa maana ana uwezo.
Amen. Amen.
Huo uwezo ukakukomboa.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Huo uwezo ukakukomboa na huo uwezo ukakuhamisha.
Amen.
Mimi nashangaa na hawa Wakristo, ni kama walihamishwa na hawakuhama, ni kama waliacha vitu zingine kule. Hebu nikwambie siku hii ya leo, ulihamishwa kutoka ufalme wa giza, ulihamishwa ukaingizwa katika ufalme wa Yesu Kristo, na jina lake lisifiwe.
Amen.
Ulihamishwa, ulihamishwa. Kwa nini unakaa na mwanaume asiye mume wako? Ujui umehamishwa? Ulihamishwa. Kwani ujui, huelewi ulihamishwa? Kwa nini unafanya mambo ya usherati? Hujaelewa ulihamishwa? Unasema umelemewa na dhambi. Shetani amenilemea. Unawezaje kulemewa na shetani na ulikombolewa? Si kitu itafanyika, ni kitu iliyofanyika. Ni kitu Mungu tayari alifanya. Amekukomboa kutoka kwa nguvu za giza. Hatusemi shetani hana nguvu.
Lakini kutoka kwa hizo nguvu tulikombolewa. Na tulikombolewa na nguvu ambazo zinazidi hizo za shetani, na tukahamishwa. Ufalme wa shetani ni ufalme unaitwa ufalme wa mwizi. Biblia inasema ya kwamba mwizi haji ila aibe na auwe na angamize. Yesu akasema nilikuja ili muwe na uzima na muwe nao tele tele. Lakini huu uzima tunaupataje? Tunaupata kwa kuhamishwa. Tunahama katika ufalme wa shetani, ni mahali ya shida, lakini tukahamishwa. Tulihamishwa tukatolewa kule, tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tulihamishwa. Wazee tulihamishwa. Nasema tulihamishwa. Tulihamishwa. We were translated. Biblia nyingine inasema we were conveyed. Tulihamishwa. Tulihamishwa. Mzee, hebu nikueleze, tulihamishwa. Na tulipohamishwa tulipatiwa jina lingine, tukapatiwa title. Pale mbeleni tulikuwa nini? Tulikuwa slaves, tulikuwa watumwa wa shetani, lakini tukakombolewa kwa sababu tulikuwa watumwa na hakutaka kukuachilia, lakini nguvu za Mungu aliye juu zikakukomboa, na ulipokombolewa ukahamishwa. Lakini ulipohamishwa pia ukapatiwa title nyingine, ikasemekana wewe sasa kutoka leo wewe ni mfalme na tena ni kuhani. Jina la Yesu lisifiwe. Vile naomba kanisa la Kristo, macho yetu yafunguliwe tuweze kuelewa tuko wapi. Wakristo tumekaa hivi kama watu wa kutazama mambo yakitendeka. Tunatazama tu, tumekuwa watu wa kutazama. Na tutafanya nini tu? Hakuna cha kufanya, ni kuomba tu. Unakuta Wakristo ndio maskini, Wakristo ndio wenye shida, Wakristo ndio wamevinyiliwa, Wakristo ndio wanapeana matalaka. Hebu nikwambie, tangu siku hii ya leo, huu ni wakati watumishi wa Mungu waelewe wako upande gani. Katika huu ufalme tulihamishwa. Katika Biblia, Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema nchi ni ya Bwana na vyote vilivyomo. Yeye huyu aliyekuhamisha, dunia yote ni yake, vitu vyote vilivyomo ni vyake, na ni yeye alikuhamisha. Na alipokuhamisha hakukufanya mtumwa kule, alikufanya mfalme na tena akakufanya kuhani. Jina la Yesu lisifiwe. Kama wewe ni mfalme, tangu siku hii ya leo lazima uanze kubadilisha mambo. Uanze mahali unapokaa, lazima mambo yabadilike. Ndio unasikia Biblia ikisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu alisemaje? Alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokuhamisha akakutazama akakwambia wewe ni nuru ya ulimwengu. Lakini shetani alituambia ninyi si kitu, ninyi mnaitwa Wakristo, ninyi hamuna nguvu, ninyi ni watu wa kukaa bila nguvu, bila pesa, bila mamlaka. Ninyi mnangojea mpaka Yesu atakapokuja. Basi hapo mtafanywa wafalme. Biblia haisemi tutafanywa Yesu akirudi, inasema sisi ni wafalme sasa. Sasa sisi ni wafalme. Wakati huu ulihamishwa, ulihamishwa, ulihamishwa. Hebu nikwambie, Yesu hakuhubiri mambo ya kuwa na makanisa, alihubiri juu ya ufalme. Sio church system. Yaani Quran kanisa. Lakini alihubiri juu ya utawala. Utawala. Ndio ukasikia akisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mahali utakapoenda utatawala. Kama uko kwa shule unatawala pale, nuru inaanza kuonekana. Kama wewe ni mama katika kijiji ucho unakaa, unatawala pale, nuru inaanza kuonekana. Biblia yote imejaa mambo ya ufalme. Ndio Mungu akapatia wana wa Israeli ufalme. Ulikuwa ufalme wa Daudi. Na huo ufalme akawafanya waelewe. Daudi alikuwa mfalme, hakushindwa katika vita yoyote. Yesu Kristo akaja kama mwana wa Daudi.
Na wewe ukazaliwa ukaletwa katika hicho huo ufalme, huo ukoo wa Daudi wa ushindi, ambao hakuna battle utashindwa, zote unazishinda. Jina la Yesu lisifiwe. Ulihamishwa, ulihamishwa, ulihamishwa. Unastahili leo, kama kuna watu uko na connection na wao, watu wa giza, uambie tangu leo uhusiano imekwisha, maana nimetambua ya kwamba nilihamishwa. Sistahili kuwa mahali hapo, nilihamishwa. Kijana, kama uko na msichana wa kiulimwengu, huu ni wakati wa kuamua nilihamishwa. Umwambie, mtumie SMS sasa, umwambie mambo imeisha, nilihamishwa, nilihamishwa na nimehama. Jina la Yesu lisifiwe. Nasema jina la Yesu lisifiwe. Wakati wa kukaa na Wakristo wamejaa uchafu, huo wakati umekwisha, maana tumetambua ya kwamba tulihamishwa. Mahali tulihamishwa, kuna tabia haziko, kuna tabia ambazo si za hiyo ufalme, kuna mambo ambayo si ya ufalme huo. Ufalme huo si wa maskini, ufalme huo si wa dhambi, ufalme huo si wa kushindwa. Ni ufalme wa Mungu aliye hai. Ni ufalme usio wa magonjwa, ni ufalme wa uponyaji, ni ufalme si wa kufa, ni ufalme wa kuishi katika jina la Yesu Kristo. Kama daktari alisema unastahili ufe, sema sitakufa sasa, maana nimetambua niko katika ufalme wa uzima. Jina lake Mfalme Yesu na lisifiwe. Nasema jina lake lisifiwe. Jina la huyo Mfalme Yesu litukuzwe. Ulihamishwa mama, ulihamishwa. Wacha kusema sina mume, ulihamishwa na ukafanywa mfalme. Unaweza kukaa bila mume, maana ulihamishwa. Katika ufalme huu unatawala, unatawala mambo, unatawala hali, kwa sababu ulihamishwa. Translated, ulihamishwa. Nasema ulihamishwa. Yesu aliongea juu ya ufalme. Unajua wakati tutaelewa hili, nchi zetu zitabadilika, maana Wakristo watachukua mahali pao. Hatutaangalia mambo yakifanyika, we will take charge. Tutachukua pahali petu, tutaanza kubadilisha watu. Badala ya kutazama malaya, watu wamekuwa malaya, tunaongea na watu, tunabadilisha hali zao, kwa sababu sisi ni watawala, sisi ni wafalme. Alitufanya wafalme na makuhani, na jina lake lisifiwe. Ukielewa na hayo, kama umefanywa kuhani, hutakuwa unaenda una kule kwetu Kenya kuna watu unalipa pesa, unatoa sadaka ndio uombewe. Wajinga wa mwisho. Sasa mimi nimefanywa kuhani, nilifanywa kuhani. Naongea juu ya wewe, ulifanywa kuhani, alafu nilipe pesa ndio niongee na Mungu, na wewe ni kuhani. Mjinga, utakuwa mjinga. Nikikuita mjinga itakuwa ya kweli, utakuwa mjinga wa mwisho. Si umefanywa kuhani? Umefanywa kuhani. Mtu aje hapa ambie Bishop, Bishop, sasa mimi nataka nifanye hii kazi yako, utakuwa unanilipa. Mimi nitachunga hiyo kanisa kwa niaba yako. Si atasema mimi nimewekwa hapa na Mungu, tena mimi ni qualified, niko na experience, huwezi kunilipa, siwezi kukulipa, I can do a better job than yourself. Kuhani. Kuhani amekuwa kuhani wa aina gani huyu? Badala ya kwenda ukisema, ukiuliza watu wakuombee, utakuwa naenda unauliza watu, ni nani anataka nimwombee? Nani anataka nimwombee apone? Maana mimi ni kuhani. Ama tumesemaje? Si ulihamishwa? Unaweza rudi katika ule ufalme sasa, unatazama wale wako huko, unawapokonya, unawatoa, you deliver them, unawaleta katika ufalme wa Mungu. Jina lake Yesu lisifiwe. Nasema jina lake Yesu lisifiwe sana. Wakati umefika kanisa, wakati ni huu. Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 4, wa 6 mpaka wa 8, Yesu Kristo alikutana na wanafunzi wake wakati wake wa mwisho katika ulimwengu. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu aliwaongoza. Ilikuwa na wao, ilikuwa ni siku yake ya mwisho. Na wanafunzi wa Yesu walielewa kabisa. Wao hawakuwa wanafuata tu Yesu hivi. Walikuwa wanafuata mtu aliyekuwa analete ufalme. Ndio unasikia wakimuuliza, sasa utarudishia Israeli ufalme? Sasa Israeli tutatawala. Walielewa hii kitu si dini, ni ufalme. Wapendwa, nawaelezea hii kitu tumeingia ni ufalme. Huu ni ufalme ambao tunaingia, kuna utawala. Na tulikombolewa kutoka kwa huo ufalme mwingine, tukawa translated, tukabadilishwa, tukahamishwa, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Jina lake lisifiwe. Wamama, mama uliye hapa, tafadhali elewa hii. Ulihamishwa, ulikombolewa tena ukahamishwa. Kijana uliye hapa, wache kutembea ovyo ovyo kama mtu hujui unaenda wapi. Huyu aliyekubadilisha anaweza kukufanya chochote, anaweza kukuinua kiajabu, sababu ule ufalme tuliingia ni ufalme wa miujiza. Mambo huko hayatendeki tu kawaida. Huko katika huo ufalme maji hutoka kwa mwamba, watu wanakunywa. Katika huko mahali tulienda huko, watu walipatiwa mana, walikuwa wanakula chakula cha malaika. Huko tuliingia ni mahali wafu wanafufuliwa. Huko katika ufalme huo mambo yanatendeka ya kiajabu ajabu. Katika huo ufalme hakuna yale magonjwa yanaitwa chronic, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Hakuna hayo magonjwa chronic, maana magonjwa yote yanapona huko. Huko mambo yanatendeka. Jina la Yesu lisifiwe. Lakini Yesu akawaambia kuna kitu kimoja lazima kitafanyika. Aliwaambia mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, mtapokea nguvu za kutawala. Ndio akawaambia msiingie mjini kabla ya kupokea hizi nguvu. Usiingie mjini kwa sababu umekuwa mfalme, lazima upate kitu ya kutawala nayo. Wakati rais wetu alichaguliwa, kuna wakati alikuwa anaitwa president elect, yani rais aliyechaguliwa. Alikuwa tu rais aliyechaguliwa. Mpaka siku moja tukaenda katika stadium na akapatiwa zile zinaitwa instruments of governance. Akapatiwa ile silaha ile ya utawala. Akapewa sasa na yule rais alikuwa, akaambiwa sasa ni yako. Sasa wewe uko na mamlaka. Na hiyo ndio tunapewa ya kutawala nayo, nguvu za Roho Mtakatifu. Waliambiwa msiende mjini mpaka mpokee hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Msiende huku mkitangatanga. Usijaribu, maana utashindwa bila nguvu hizo. Biblia inasema ya kwamba katika mlango wa pili wa Matendo, ilipotimia siku ya Pentecost, hiyo siku ilipotimia, inasemekana walikuwa wote pamoja. Wote walikuwa pamoja. Walikuwa katika nia moja, katika roho moja. Walikuwa wamengoja. Walingoja siku mbili, na hiyo ahadi ya Baba haikufika. Wakangoja siku ya tatu, haikufika. Wakangoja siku ya saba, wengine wakachoka wakaenda. Wengine wakaenda kuangalia biashara zao, lakini wengine wakasema nitangojea. Naomba Mungu ainue watu ambao watasema nitangojea, nitamngojea Bwana. Sio watu wa kwenda kanisani haraka haraka, watu watakaosema nitamngojea Bwana, nataka nimpate Bwana. Watu wengine wametosheka na mambo kidogo. Katika ufalme huu lazima ukae pale ujifunze mambo ya ufalme, na hayo mambo yanafunzwa zaidi, sio yale tunawahubiria, yanafunzwa na Roho Mtakatifu.
Lazima akufunze, ndiye anaitwa mwalimu. Atakufundisha, atakueleza. Haleluya, jina lake lisifiwe. Biblia inasema ya kwamba siku hiyo ya Pentecost, Roho alishuka juu yake, miali ya moto ikawa juu ya kila mmoja wao. Wote wakaanza kuongea na lugha, wote wakajazwa na nguvu za Bwana, wote wakabadilishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nakwambia mama uliye hapa, haustahili kwenda sokoni kama haujapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kijana uliye hapa, haustahili kwenda college kama hujapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Unahitaji hizo nguvu, zinabadilisha mtu wa kawaida, anakuwa amejaa nguvu za kutawala. Jina la Yesu lisifiwe. Nasema hilo jina lake lisifiwe tena liinuliwe. Roho Mtakatifu, nguvu za kutawala, nguvu za hawa wafalme kutawala. Kwa nini Wakristo hawaonekani kama makuhani tena wafalme? Kwa sababu hawajapata ile instruments of power, ile vifaa za nguvu za kutawala zinakuwa na Roho Mtakatifu. Walipojazwa hizo nguvu, Petro alikuwa amemkana Yesu mbele ya mwanamke. Israeli wanawake walikuwa hawaongei tena, hawahesabiwi. Lakini wakati Peter alikutana na mwanamke akasema, wewe ulikuwa na Yesu, akakataa. Akasema haki, si huyo, simjui. Lakini wakati amepokea nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema Petro akasimama, akaongea, akasema, haya mnayoona. Kwa sababu watu wengine walikuwa wameanza kudharau. Watu wataanza kudharau, lakini ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu hutanyamaza. Akasema, sikilizeni, sisi si walevi, lakini hii ni ile ilizungumziwa na nabii Joel. Akasema ya kwamba itakuja tokea siku za mwisho, Mungu asema hivi, nitamimina Roho wangu juu ya miili yote. Mungu, huu wakati tuko ni wakati wa Roho kumiminwa. Roho wa Mungu amemiminwa juu ya miili wote, juu ya kila mmoja aaminie. Jina la Yesu lisifiwe. Neno la Mungu linasema hii ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwako na kwako na kwako na wote walio mbali, wale wote Mungu atawaita. Jina la Yesu lisifiwe. Kama umejaa hizo nguvu, mtaenda huko, hamtakuwa mnakuja mchungaji kuja ukaombee mtu, utakuwa unakuja na ushuhuda. Mchungaji, huyu mtu alikuwa mgonjwa nikamwombea, sasa ni huyu hata ameokoka. Jina la Yesu lisifiwe. Oh, haleluya. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa amekusudia, yaani wafalme tena makuhani, wafalme tena makuhani. Wewe unasema sijafanya hayo, utaanza kuanzia siku hii ya leo. Roho Mtakatifu amemiminwa. Roho Mtakatifu amemiminwa juu ya watu wake. Tumejazwa, lakini tuendelee kujazwa. Tujazwe, tujazwe mpaka tujazwe zaidi. Jina la Yesu lisifiwe. Roho Mtakatifu ni kwa nani? Roho Mtakatifu ni kwa wale wote waliokombolewa na waliohamishwa, wale wote walioshwa na damu wakafanyika kuwa watoto wa Mungu. Ningetaka kuomba. Umejazwa Roho Mtakatifu? Unaishi maisha ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu? Uko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutawala. Roho Mtakatifu anafanya kazi maishani mwako. Umepatia Roho Mtakatifu nafasi. Umejazwa na Roho. Walipojazwa na Roho waliongea na lugha na wakaanza kusifu Mungu na lugha mpya. Hata wewe ukijazwa utaongea na hizo lugha mpya. Mungu atabadilisha ndani yako, kutatoka visima za Roho Mtakatifu za uzima. Jina la Yesu lisifiwe. Nasema jina lake lisifiwe. Yesu akasema, Biblia inasema katika Yohana mlango wa 7, akasimama siku iliyokuwa siku ya sherehe, siku kuu ya sherehe, akasema aliye na kiu aje anywe. Akasema yule ajaye kwangu Vile maandiko yanavyosema, kutoka ndani yake kutatoka chemichemi ya maji ya uzima. There will be rivers of water flowing out of you. Utakuwa jawabu katika Tanzania nzima. Utakuwa jawabu katika Tanga. Utakuwa jawabu katika nyumba yako. Utakuwa jawabu kwa watoto wako. Utakuwa jawabu kwa bwana wako, mume wako. Wewe ni jawabu. Ninapotazama hapa, ninaona wafalme, ninaona makuhani, ninaona jawabu, ninaona watu ambao Mungu atawajaza na nguvu na Roho Mtakatifu na wataangamiza kazi za shetani. Naona watu ambao wataleta nuru ya ajabu. Jina la Yesu lisifiwe. Roho Mtakatifu na ashuke. Roho Mtakatifu ashukie watu wake. Roho Mtakatifu atende kazi. Jina lake lisifiwe. Hebu niulize swali. Hebu nione wale mko hapa. Umeokoka? Umejazwa Roho Mtakatifu? Unaongea na lugha mpya. Hebu nione mkono wako juu. Hebu weka mkono chini. Hebu nione wale mko hapa. Umeokoka lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Hauneni kwa lugha mpya. Hebu nione mkono wako. Inua mkono wako. Umeokoka lakini hujajazwa Roho, hauongei na ndimi. Hebu nione mkono wako. Kuna watu wasio mahali popote. Uinue mikono kwa wale wamepokea. Hujainua. Naona mkono mmoja pale. Leo uko hapa unasema mimi nimeokoka, sijajazwa na Roho Mtakatifu. Hebu simama mahali ulipo. Hebu tusimame zote. Leo kuna nguvu. Kuna huyo ndugu ulikuwa ameinua mkono, hebu njoo hapa mbele. Ningetaka wale mnasema, sababu kuna stahili kuwe dhihirisho, dhihirisho ya hizi nguvu. Sio kunena na lugha tu, lakini kuwe kazi inatendeka. Wagonjwa wawe wanapona, maajabu yawe yanatendeka kupitia kwako, kupitia kwako. Ningetaka kama uko hapa unasema, nataka niko hapa na kuanzia leo nataka nianze kufanya kazi yangu ya kutawala, maana mimi nimetambua mimi ni mfalme, mimi ni mtawala. Hebu songa usimame hapa, usimame na mimi katika jina la Yesu Kristo. Unasema tangu leo, ndugu aliyetaka kujazwa Roho Mtakatifu, wale uko hapa hujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, nataka uje hapa mbele kabisa. Uongee na lugha zingine, hujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, songa hapa mbele katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Wale watu walio wagonjwa, kujeni hapa mbele, mstari ya mbele kabisa. Uko hapa wewe ni mgonjwa, unasema nataka nipone, nataka kupona. Niko na magonjwa katika mwili wangu, nataka uponyaji siku ya leo. Mmoja katika mstari wa kwanza kabisa. Naomba leo kazi ianze. Kazi mpya. Sababu tutaenda kutawala. Tunaambia Mungu, Mungu nijaze upya. Nataka kwenda kuanza kutawala. Kuanzia leo utaombea wagonjwa. Kutoka hapa hivi utaenda uongee na wale hawajampokea Yesu Kristo. Utawalete kesho katika mkutano. Ukiwa tayari umewaombea. Ninaomba kesho kama inawezekana tupate nafasi ya watu kutoa ushuhuda. Wale watakuwa wamefanya kazi ya kutawala, watakuwa umeombea watu wagonjwa wakapona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wale mko hapa wagonjwa katika ufalme huu, huu ni ufalme, kuna kuwa nguvu za kutenda mambo, kunafanyika mambo ya kiajabu ajabu yatafanyika katika mwili wako. Utapokea kwa imani sasa. Anza kuamini Mungu, anza kushukuru Mungu, maana maajabu yatatendeka. Na sio katika magonjwa pekee. Amini Mungu katika huu ufalme. Mambo yanatendeka yasiyo ya kawaida. Katika ufalme huu mambo yale hutendeka si ya kawaida, yatatendeka.
Roho shuka tena, Roho shuka tena, Pentekosti, Roho shuka tena, Roho shuka, Roho Bwana.
Neno la Bwana linasema, fungua kinywa chako na mimi nitakujaza. Aliye na kiu sasa, ambia Mungu akujaze. Inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea upako mpya. Pokea shiramata.
Yes, Lord.
Holy Spirit, come. Holy Spirit, in your power, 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 Holy Ghost.
Hallelujah.
Holy Spirit, in your power. Holy Spirit, in your power. Holy Spirit, in your power. Come. Sheramakatayaba. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Hebu ngojea Roho. Hebu mchokoje Roho.
Yes.
Hebu mpokee Roho. Mpokee. Mpokee. Jazwa upya.
Yes.
Jazwa, jazwa, jazwa.
Kusha.
Jazwa na nguvu. Jazwa na uwezo. Jazwa na uwezo wachungaji. Hebu na tuwaombe hawa. Sheramakataya. Jazwa. Jazwa upya. Sheramakataya baha.
Kushaka raba baba baba siko raba.